Sio kila mtu ambaye ana uzito mkubwa anatakiwa kupungua uzito. Hapana. Nimekuwa nakutana na watu wengi huwa wanaambiwa kwamba una kilo 80, hapana, inabidi upungue. Sasa sio kila mtu anatakiwa kupungua. Kuna watu wengine kutokana na urefu wao na kilo walizokuwa nazo wako sawa sawa. Sasa nataka nikufundishe kitu ambacho utajua kwamba kama urefu wako au uzito wako uko sawa ukilinganisha na urefu wako au unene wako kama uko sawa na jinsi ambavyo inatakiwa. Unachotaka kufanya ni kwamba kwanza inatakiwa upime kilo zako. Una kilo ngapi? Andika pembeni. Lakini pia pima urefu wako. Ukishakuwa na hivyo vitu viwili, unaweza ukaingia kwenye Play Store ukadownload kitu kinachoitwa BMI calculator, BMI calculator. Alafu pale utaweka urefu wako, utaweka na kilo zako. Alafu yenyewe itakwambia kwamba kutokana na urefu wako na kilo ulizokuwa nazo ziko sawa, yani kama ni normal, au wanaweza kuambia kwamba ni overweight, kwamba umeanza kunenepa, umeanza kuzidi ile hali yako. Lakini pia unaweza ukawa umeambiwa kwamba ni obesity, kwamba tayari wewe tunasema kwamba umeanza kuwa mnene kupitiliza. Sasa kama umeangalia pale na upo normal, basi usisikize maneno ya watu kwamba lazima upungue. Hapana, unapungua endapo utajiona kwamba umekuwa overweight au umekuwa obesity. Lakini kama haujawa overweight au obesity na umeandikwa kwamba ni normal, basi haitakiwi kupungua. Lakini kama utaambiwa kwamba uko underweight, yani uko chini ya, basi unaweza ukatafuta virutubisho, ukatafuta milo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufanyaje kuongeza kilo zako ili ziendane na urefu wako. Kwa hiyo usije ukadanganyika au ukasikiliza watu wanakuambia kwamba inabidi upungue kwa sababu una kilo 80, kwa sababu una kilo 70. Sio kwamba kila mtu anatakiwa awe chini ya kilo 60 au kilo 50, hapana. Kuna watu wengine kutokana na urefu wao wanatakiwa kuwa na kilo nyingi. Kwa hiyo inabidi uangalie kwenye BMI yako inasema vipi, lakini usifate upepo kwamba mtu amekwambia inabidi upungue basi nawe inabidi upungue. Kwa hiyo kama utakuwa na changamoto zozote za aidha unataka kupungua au kunenepa, pia unaweza ukaomba ushauri kwangu kwa kuchukua namba yangu bio na ukanipigia niweze kukushauri zaidi.